Tuangazie matukio mbalimbali kwenye majimbo na ni kwamba chama cha kuwatetea watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kakamega kinataka maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu kuangaziwa katika bajeti ya kaunti. Mwenyekiti wa chama hicho Lucy Mulombi amesema kwamba watu walio na ulemavu pia wanafahamu umuhimu wa bajeti wa mwongozo wa matumizi ya fedha kwa serikali ya kaunti.
We are disability disruptors.
Mwenyekiti wa baraza la walemavu katika kaunti ya Kakamega, Lucy Mulombi, ambaye pia anawakilisha watu wenye ulemavu katika kamati ya bajeti ya kaunti ya baraza la kiuchumi linaloongozwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, alisema mara nyingi masuala yao hayashughulikiwi kikamilifu kutokana na kukosa maarifa na juhudi zao za kushinikiza masuala hayo kushughulikiwa. Alikuwa akizungumza wakati wa mafunzo kwa wataalamu wa bajeti ya watu wenye ulemavu katika hoteli ya Kakamega kwa ajili ya maandalizi ya kongamano la ushiriki wa umma katika kaunti na mkakati maalum wa kifedha litakalofanyika tarehe 15 mwezi huu.
Tunaomba MCA wetu ambao ni nominated MCAs, hiyo bill ikija kwa assembly, tafadhali muipitishe, isije tu ikue kwa makaratasi na ikienda huko inakaa kando. Hapana. Pia nyinyi mkuwe macho kuungana na MCA wenzenu ili kupitisha hiyo budget, walemavu watoke kwa uchochole, wafanye biashara, wawe watu wa kujitegemea bila kuomba misaada.
Wakati huo chama cha United Democratic Alliance kimezindua harakati za kusajili wanachama wapya katika kaunti ya Kitui. Mkakati huu unalenga kukabiliana na ubabe wa chama cha Wiper eneo la Ukambani. Zoezi hilo lilitekelezwa katika jumba la kijamii la Mutomo Huduma huko Kitui Kusini na linatarajiwa kuendelea katika maeneo bunge mengine 7.
Ninajua nini sema nobe yangu tayari kumalikile chamani cha UDA.
Wakati huo shirika la Northern Rangelands Trust linaloongoza juhudi za uhifadhi wa mazingira katika kaunti 10 kupitia kwa hifadhi za kijamii limeanzisha mikakati ya kurejesha imani ya wananchi hususan katika mikakati ya uhifadhi wa mazingira.
I know about the money that we received of 1.8, but beyond that, I don't have the actual amount of carbon credit money. Is it 200 million? Is it 1 billion? I can't tell. Are you getting that? So this is the challenge that is all over there. So for those organizations that are working on this in terms of carbon credit and so on, I think the most important thing that they need to do, where they'll be honored and they'll be respected, they'll be welcomed, is when they bring out the right information.